Bwana journalist, tunayo kama sisi ni kamati ya maendeleo ya groupement, yani CDG, alors comité de développement du groupement. Tuliona kama mji wetu wa Luvungi umekwisha haribika sana, surtout barabara. Unajua kama kisha route nationale ni route secondaire yenye inaenda ku bureau ya groupement, na wakati tuliona kama mji ushaharibika na rôle yetu ni ya kusaidia autorité locale comme service technique ya maendeleo, ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza leta suluhisho kwa hii mai ambayo inaharibisha mji wetu, na ndio maana uliona vraiment tulikuwa mobilisés comme CDG ili tutafute namna gani tunaweza maliza hii shida, na unaona kabisa tulifanya plaidoyer ku BAB na wengine watu mwingine, na si kamati tukagusa mkese yetu ili tuweze kusaidiana kwa hii kazi ya maendeleo, paske maendeleo ni affaire de tous, na tunapaswa kujikaza kuangalia namna gani tunaweza boresha mazingira ya groupement yetu ya Itara Luvungi.
Nini utaambia wakaaji wa Groupement Itara Luvungi kwa ajili ya vimuna ambao vimemwangwa hizi?
No, ni kuambia tu wakaaji wa groupement Itara Luvungi tukuwe soudés, tukuwe unis, sababu maendeleo ni shibote na kila mtu ajitolee kadiri ataweza. Wakati tunaita watu wakuje kusalon, kila mtu akuwe mobilisé na kuwe na ile souci ya kusema kama Luvungi ni yetu, na kwa kweli ile itatusaidia katika maendeleo. Na tunaanza na tulianzaka depuis mbele, tuangalie namna gani tunaweza jaribu kumaliza hii tatizo, ijapo magumu ni mengi, ijapo kuko vyenye hatutaweza, lakini umoja ni nguvu, na waza tutajikaza kufanya litawezekanalo.
Ndio, tunakushukuru sana.
Asante bwana journalist.